Hiyo ajali iliyohusisha magari mawili, moja ni ambulance ya kituo cha afya kinaitwa Sunya, ikitokea Kibaya kuelekea kwenye kituo cha afya huko huko Sunya, lakini na nyingine ilikuwa ni Prado ambayo ilikuwa inatokea barabara ya Kilindi kuja uelekeo wa kuja huku mjini Kibaya Kiteto. Sasa kilichotokea ni ajali ya head on collision, na kwa bahati mbaya sana kuna watu wamepoteza maisha mpaka sasa hivi. Tumepoteza maisha ya watu 7, na katika hao wengi wao ni watumishi wa idara ya afya na mmoja ni mwalimu.
Na mpaka sasa mmefahamu taarifa za awali kuhusiana na chanzo cha tukio hilo?
Kama unavyofahamu, barabara zetu sisi huku sehemu kubwa ni barabara za vumbi. Sasa hivi ni kiangazi kikali sana, vumbi ni kali. Kwa hiyo pale magari yanapokuwa yanapishana kidogo kunakuwa na shida. Manake dereva wa gari la ambulance alikuwa anajaribu kulipita basi, alikuwa anapishana na basi kama kawaida ya magari yanayopishana barabarani, lakini yule anayeendesha gari lile Prado alikuwa nyuma ya basi, akawa anajaribu kuovertake lile basi, lakini katika mazingira ya vumbi bila kuchukua tahadhari ya kinachotokea mbele yake. Kwa kuwa ile ambulance ilikuwa inapishana na basi, hapo ndipo ilipokuja kutokea hiyo head on collision.
Na mbali na watu hao 7 ambao wamefariki dunia, pengine katika tukio hilo kuna majeruhi?
Majeruhi wapo na tumesha jana usiku huo huo tulisafirisha kuelekea hospitali ya rufaa Benjamin Mkapa watu 5. Wawili wamebaki hapo hospitalini, kwa maana kwamba kwa mtazamo wa madaktari bado wako ndani ya uwezo wao kuweza kuwapatia matibabu hapa hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Kiteto, isipokuwa mmoja katika hao watano ambao tuwapeleka hospitali ya Benjamin Mkapa ndiye amefariki dunia, kuweka jumla ya watu 7.
Umetueleza kwamba watu 7 wote ambao wamefariki dunia ni watumishi wa serikali. Pengine taratibu za mazishi mpaka sasa mmefahamu chochote kuhusiana na hilo?
Tunaendelea na taratibu, ziko taratibu jana usiku tumezianza na tutaendelea kuzikamilisha leo asubuhi.
Mkuu, nashukuru sana kwa taarifa hii na pia poleni sana kwa tukio hilo.
Nakushukuru sana mwandishi wa habari.